Jamani, na wewe ambaye uko nje alafu huna sababu za kukaa nje, nikukaribishe ndani. Bwana Yesu asifiwe. Yule ambaye hana sababu za kukaa wapi jamani? Nje, naweza kaja wapi? Ndani, kwa faida ya kuweza kufanya kazi kwa pamoja, hasa ya nani jamani? Kazi ya nani wapendwa? Huu ndio wakati ambao watu wengi wanapenda usingizi. Huu ndio wakati ambao huwa unakuwa ni mgumu kwa watu. Sasa tunaingia kwenye ibada ya mafundisho ya neno la Mungu. Unayenitazama kwa sasa, basi Mungu akusaidia kuwezesha ili tuende pamoja. Nafahamu kwenye neno la Mungu watu huwa wanapenda kulala usingizi. Watu wa shetani anawahamisha ili wakose kufanya kile ambacho Mungu ametaka wafanye. Kwa hiyo kunakuwa na mambo mengi sana. Kwa kabla sijaanza lazima nikuombee ili hata kama umekaa unaangalia TV uwe sawa sawa. Umekaa na watoto wako nyumbani unaangalia CD hii, ikiwa nimekuombea utakuwa uko sawa sawa, na nina imani utaangalia vizuri, utaelewa kile ambacho tutakuwa tunakifundisha. Niombe. Mwenyezi Mungu, mfalme wa mbingu na nchi, ninakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema, hakuna aliye mwema isipokuwa wewe. Ninakushukuru kwa ajili ya kuniweka katika nchi ya Tanzania na umenifanya kuwa Mtanzania. Ninafurahi kwa nchi hii ambayo Mungu umeniweka na umenifanya kuwa taifa la Israeli, taifa lililobarikiwa. Ninakushukuru kwa ajili ya upendo huu ambao Mungu umeonyesha kwangu na kwa watu wote ambao wananitazama hivi sasa. Asante kwa kuwa Mungu imekupendeza wewe kwamba siku hii ya leo niwepo katika hii madhabahu ili kwamba nilete neno kwa watu wako wote ambao Baba wako katika kanisa hili na wale ambao Baba watakuwa wakinitazama kwenye television. Ninakushukuru kwa sababu naamini Mungu utakwenda kuzungumza nao. Ni katika nguvu ya jina lako Yesu nimeomba na kuamini. Bwana uko pamoja nasi. Amen. Basi mwambie rafiki yako, usikubali kudanganywa. Ninafikiri sote tunaamini kwamba Biblia ni kitabu kitakatifu cha Mungu, si ndio? Sasa kama ni kitabu kitakatifu cha Mungu, maana yake kina maneno ya nani? Ya Mungu. Sasa kupitia hiki kitabu cha Mungu kuna watu wamegeuza na kufanya vitu vya ajabu tofauti na maagizo ya Mungu. Lakini Mungu Ananipa neno leo, anakupa neno leo ya kuvunja na kuharibu watu ambao wamejenga madhabahu feki, hali ya kuwa wanasema ni za Mungu. Moja kwa moja tutaenda katika kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati, tutasoma ili tuone ni wapi ambapo watu wanatudanganya na ni wapi ambapo tunapatia. Amen. Kumbukumbu ya Torati inaniambia ule sura ya 18 na ile mstari wa 9. Hii inaniambia mtumishi wa Mungu, inakwambia we mtumishi wa Mungu. Biblia inasema utakapokwisha kuingia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako, usijifunze kutenda kwa mfano wa machukizo ya mataifa yale. Huu mstari unanielekeza mimi, unakuelekeza wewe. Mungu anatuambia vile ambapo Mungu atakapokwisha kukuingiza katika nchi au katika mji fulani, usifanye kama watu ambao wa mataifa yale, yaani watu wale ambao wanaabudu miungu mingine, waliotengeneza sanamu na kuziabudu, waliotengeneza vitu fulani wanaabudu chini ya mti na kufanya vitu vya ajabu ambavyo si mpango wa nani? Wa Mungu. Mungu anasema usije wewe mtumishi wa Mungu ukaiga ukaenda kufanya hayo. Na ule mstari wa 10 anasema asionekane kwako mtu apitishaye mwanaye au binti yake kati ya moto, wala asionekane mtu atazamaye bao, wala mtu atazamaye nyakati mbaya, wala mwenye kubashiri, wala mshauri, wala mtu alogae kwa kupiga mafundo, wala mtu apandishaye pepo, wala mchawi, wala mtu awaombaye wafu. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni maagizo ya Mwenyezi Mungu, anaagiza kupitia maandiko matakatifu. Sasa labda tuulizane maswali kwamba haya tuliyoyasoma katika kitabu kitakatifu cha Mungu kwenye ulimwengu tulionao yapo hayapo? Lakini Mungu anasema asionekane kwako mtu wa namna hii. Tuko pamoja? Wanaopandisha mashetani na kuanza kutabiri wapo hawapo? Watu wanawafuata hawawafuati? Je, Mungu ndio amesema hapa tumfuate hao? Akataa, si ndio? Watu wanaoenda kuwaomba marehemu kule kaburini waliofariki zamani wapo hawapo? Sasa maandiko tumesoma yanasemaje? Au Biblia yangu inasoma uongo? Hebu mtu mwingine arudie huo mstari wa 11.
Mstari wa 11 unasema,
Mike hamna.
Kumbukumbu la Torati sura ya 18 mstari wa 11 unasema, wala mtu alogae kwa kupiga mafundo.
Ndio, ndio. Yaani unatengeneza mazingira, unafunga vidude fulani, nikiwaambia mnakosea mnasema mko sawa sawa. Mungu anakataa. Twende.
Bi yake inasema, wala mtu apandishaye pepo.
Akipandisha mtu mapepo ndo watu wanakusanyika, wanazunguka namna hii, alafu wanamshangilia, wanamwimbia manyimbo yale ya kishetani ili mapepo yaendelee kupanda vizuri, si ndio wanafanya?
Amen.
Kumbuka Mungu anacho hapa, nazungumza moja kwa moja, tunasoma maandiko
Si yake inasema, wala mchawi,
Ndio. Wala mchawi. Ndio maana napambana na wachawi, nilianza na wachawi, nimepambana nao, asionekane kwangu mchawi, naua tu. Ehe.
wala mtu awaombaye wafu.
Haleluya.
Amen.
Sasa tunaona jamani, lakini kuna watu wanaenda kule kwenye makaburi kule, alafu wanawachangisheni nyinyi na hela. Mfunguliwe leo kwa jina la Yesu.
Amen.
Kitu ninachokizungumza nina uhakika nacho, japo dunia inanichukia, inaniona mimi ni mbaya. Watu wanaomba Wanaenda kwa marehemu, watu walifariki hata hawajui, wanaenda kuwaomba. Hivi una akili nzuri kweli? Hivi ni vitu vya ajabu sana. Tutawapiga mpaka waelewe, mpaka wajue kwamba Mungu yuko wapi na nini anataka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninachotamani mchana wa leo, nataka muondoke hapa mmefahamu nini cha kufanya. Pale mbele anasemaje?
Ule mstari wa 12 anasema, kwa maana mtu atendaye hayo ni chukizo kwa Bwana.
Endelea.
Kisha ni kwa sababu ya hayo Bwana Mungu wako anawafukuza mbele yako.
Tuko pamoja. Kwanza tunaona kwamba haya mtu anayoyafanya ni chukizo mbele za nani? Sasa Mungu atawafukuza. Yaani mtumishi ukisimama imara, Mungu atawafukuza hawa watu wanaofanya mambo haya mbele yako, wataondoka kama walikuwa wenyeji wa mji. Alafu na mimi nimegundua ni ujinga, na Baba yangu wa mbinguni ameniambia usikubali kuacha hao watu watawale mji, watimue na watatimuliwa mbele yako.
Amen.
Kwa watu wanaoishi mji huu kwa maandiko haya wote wachawi, waganga wa kienyeji, wasiponiletea mikoba, wasiponiletea mauchawi yao, watatimuliwa, watakufa, wataharibiwa.
Amen. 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 Amen.
Alafu mimi nitakaa kama rais vizuri kabisa, kwa sababu wanapotosha watu na neno la Mungu limekataa kupotosha watu.
Yes.
Leo naenda kimaandiko kule, nilikuwa nawaeleza, nilikuwa naeleza hivi, nilifanya makusudi, nilikuwa sisomi, nataka waonekane shtaki kule, wapeleke kule serikalini,
Hawawezi.
kwa sababu unajua ukiwa unaongea kitu ambacho nakifahamu hupati shida. Tuko pamoja? Haleluya.
Amen.
Unajua inakera sana. Nakuja upande sasa wa manabii, maana nyinyi mmezoea mnasema tuna nabii, tuna nabii, lakini hata hamchunguzi. Sasa leo maandiko nitawasomea ili muelewe ninachokiongea ni sahihi au sio sahihi. Tuko pamoja?
Amen.
Maana unaweza ukawa unaamini vitu alafu vitu unavyoviamini ni vitu vya ajabu, alafu najua uko sawa sawa.
Yes.
Najua hata wewe ambaye uko hapa umepigwa sana na manabii, uongo kweli? Umetandikwa kweli kweli, mpunga umeuza, kaambia wenzenu dagani, mnasema Mungu yule. Mungu anageuka na kuwa nabii sasa hivi. Tu vya ajabu. Leo nawapasua wazi wazi na nawaonyesha kimaandiko.
Amen. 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 Amen.
Kwenye nini? Najua mmenunua mafuta.
Yes.
Najua mmetabiriwa sana. Wengine wamepata na umasikini kwa sababu ya kutabiriwa. Mmetabiriwa kweli kweli, na mnapenda kutabiriwa mema nyinyi. Hata kama ilikuwa imefika siku ya kufa, mtu anakutabiria kuishi ili atoe pesa zako ulizonazo, unafurahi kweli kweli, kumbe ni muongo tu. Tuwe na ufahamu. Sasa leo hii nataka niwasomee maandiko ili muelewe tunachokiongea kiko halali. Tuko pamoja? Nataka tufungue hiyo hiyo Kumbukumbu la Torati 13. Hey, anafanya ishara. Hey, anafanya hiki. Hey, anafanya. We, acha ujinga. Simama na Mungu wako.
Sura ya 13 mstari wa kwanza unasema, kukizuka katikati yako nabii au mwotaji wa ndoto,
Ndio. Kukizuka katikati yako nabii au mwotaji wa nini?
Akikutolea ishara au ajabu,
Akikutolea ishara au ajabu. Subiri kwanza hapo.
Yes.
Akitokea nabii kwako akaota ndoto akakutolea ishara au ajabu.
Anaendelea anasema, ikatukia hiyo ishara au hiyo ajabu aliyokuambia,
Ndiyo. Ikatukia hiyo ishara au hiyo ajabu aliyokuambia, akisema
akisema, na tuifuate miungu mingine,
na tuifuate miungu mingine. Ishia hapo ni tafsiri. Wako manabii fake.
Ambao ndani yake wana mapepo, wana mambo ya ajabu. Hawa manabii kazi yao ni hii hapa. Sikiliza nikwambie, mnajua mnaabudu miungu migeni bila kujijua. Hivi leo wai hamna hapa, niliyasahau kule ndani. Nipe Bwana. Unajua vitu vingine tuonyeshe mfano. Kumbuka Biblia imesemaje? Asante sana. Biblia imesemaje? Rudia pale ili upate kufahamu. Tunadanganywa kweli kweli, alafu tunasema tunaenda mbinguni, kumbe tunaenda motoni.
Ule mstari wa pili Biblia inasema, ikatukia hiyo ishara au hiyo ajabu aliyokuambia, akisema, na tuifuate miungu mingine usiyoijua.
Ndio. Ndio. Vizuri sana. Sasa sikiliza, unaifuataje miungu mingine? Unatoka hapo unasema naenda kukutana na Mungu Dar es Salaam. Sawa? Ukienda Dar es Salaam kukutana na Mungu pale. Ukienda kukutana na Mungu Dar es Salaam, Mungu unamkuta humu. Anatoka mtu akatoka Dar es Salaam anarudi na Mungu kamkumbatia, si kaweka kwenye kibegi tena, analinda kweli kweli huyo Mungu. Anamlinda huyo Mungu kweli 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 huyu. Lakini Biblia inasemaje?
Nimekataa.
Umfuate?
Hapana.
Sasa nyinyi mmeshapewa, kuna Mungu anakaa humu na mnamwabudu na mnaamini, unanyinyiza na nyumba nzima unazungusha. Laiti watu wangejua wanavyofanyiwa wangebadilika. Kujua ukweli ni kazi. Hawajaweka tu, wengine wanaturudia na vipande vya sabuni. Sasa Mungu tunamtania Mungu kweli kweli. Hivi Mungu namuoga kweli? Hivi Mungu namuoga kweli? Mungu anaogwa jamani, kumbe amegeuka amekuwa maji ya kujisafishia jamani, kweli. Kwa Mungu anakaa kwenye sabuni sasa hivi. Mtu anabeba vizuri kipande cha sabuni alafu anaenda nacho anasema Mungu, anambeba yule Mungu, Mungu anatembea naye sabuni ya kuogea.
Hapana.
Poleni sana wanangu mnaonitazama hapa na hata mtakao kuwa mkinitazama nje ya hapa.
Amen.
Hiyo ni miungu migeni. Hiyo ndio miungu migeni. Haya, chumvi kageuka Mungu. Yani Mungu tunamtania sasa hivi. Kuna Mungu chumvi, kuna Mungu chumvi.
Chumvi.
Huyu Mungu chumvi unaambiwa si ukamwage mwage kwenye nyumba we, au kwenye shamba ukamwage mwage. Jamani, jamani, hii ndio miungu yenyewe.
Yes.
Hii ndio miungu yenyewe. Haleluya.
Amen.
Hii ndio miungu yenyewe. Si mnaomba Mungu afungue ufahamu ili upate kujua anachosema. Najua watu wameathiriwa sana na haya maroho, hata kuelewa inakuwa kazi.
Yes.
Lakini nitahakikisha wanaelewa. Kwa gharama yoyote nitatoa ili niwafikie waelewe, watu wafe wakiwa wanajua.
Amen.
Hili nitaifanya.
Yes.
Nataka niwaambie, huyu nabii ametengeneza Mungu mwingine na watu wanamtumikia huyo. Jamani, hivi udongo si ndio ardhi tulime tupate mazao?
Amen.
Sasa Mungu atusaidie sana. Jamani, hamna, hebu kijana mmoja nichotee mchanga hapo kidogo. Yaani kuna maajabu, kuna maajabu duniani sasa hivi, kuna maajabu. Mungu atuhurumie sana.
Amen.
Kuna Mungu mchanga, ngoja niwaambie. Sasa ndio tumekosa kijiko. Kijiko. Yule Mungu anaweza kauzwa kwa njia ya kijiko. Unapimiwa kijiko, alafu unapimiwa kile kijiko, alafu wewe ukafanye mambo yako. Yaani yule Mungu akiisha unarudi tena unamnunua tena. Huyu hapa ni Mungu huyu. Unamwona huyu? Huyu ni Mungu unapimiwa. Sasa sijui anakuwa na maloba ya michanga, mimi sijui. Wanaweka Mungu kama huyu. Kwa hiyo unapimiwa kama wamama hawa na vikanga vyao wanavifunga funga, Anambana vizuri Mungu wake, anaenda naye wapi?
Nyumbani.
Ninyi mko salama kweli? Hii ndio miungu yenyewe. Mungu anakaa humu kweli? Haya ni maajabu. Hebu sema ni maajabu.
Ni maajabu.
Lakini Mungu kakuwekea kimtego hiki. Akuangalie, unaelewa? Tunaambiwa ni Mungu. Nataka niwatangazie Watanzania wenzangu mnaosikia Kiswahili, huu ni upuzi.
Amen.
Hii ndio miungu mingine hii. Mungu hajasema hivyo. Mungu hajasema hivyo. Mungu ameeleza wazi, anakaa moyoni mwa mtu aliyeliamini neno lake.
Amen.
Anakaa moyoni mwa mtu aliyeliamini neno lake. Sio maajabu tunayoletewa haya. Somee pale, endelea.
Ule mstari wa 13 na mstari wa 3 anasema, wewe usiyasikize maneno ya nabii yule
Ndio.
au yule mwotaji wa ndoto, kwa kuwa Bwana Mungu wenu yuwajaribu apate kujua kwamba mwampenda Bwana Mungu wenu.
Haleluya. Umesikia? Umesikia? Ha, nimepona, nimepona Bwana, maji nimekunywa, nimepona toka nabii yule alipokuja, kwa kweli yale maji yakawa nikafanyika kuwa mzima mpaka leo. Nitaendelea na washauri na wenzangu aninue maji. Wewe mwenda wazimu. Na washauri kufa watu. Acheni kushauri kuwaua watu. Huu ni upuzi. Kwa hiyo mnapanga foleni ya kununua makopo. Foleni hivi. Haya maji kwani yanauzwa shilingi ngapi? Wewe unanunua 5,000 na akili.
Hamna.
Alafu ndani ya hiyo hiyo 5,000 unaambiwa hivi ni Mungu. Kibaya zaidi ni Mungu. Hebu tuwe na akili. Tuwe na nini?
Na akili.
Hawa manabii lazima niwafyatue.
Yes.
Haya matatizo haya yanatokana kwamba watu hawataki kazi alafu wanataka utapeli. Ujinga tu. Jamani, tunampangia mtu kumtolea Mungu?
Hapana.
Biblia simeweka wazi.
Yes.
Kwa nini tusifundishe ukweli kwenye utoaji? Sikunaeleweka jamani, kule kumeeleweka kwenye Malaki na ameeleza toe sehemu ya 10. Kwenye malimbuko sikumeelezwa vizuri. Kwa nini tusifundishe hayo? Mpaka ukamwambia mtu kiasi fulani, si upuzi huu?
Amen.
Michango hiyo. Tuache ujinga. Mimi nafundisha tuache ujinga.
Amen.
Hawa watu ni waongo, wanadanganya watu. Na Mungu amekuachia tu akupime akili yako, utaielewa kweli. Kama hivi hapa nimefundisha, si mnaona hili kundi nimefundisha? Mungu atusaidie tusiwe wajinga. Amen.
Amen.
Endelea mbele nisome.
Kipengele kinachoendelea nasema kwa mioyo yenu yote na roho zenu zote.
Ndio.
Mstari wa 4 unasema tembeeni kwa kumfuata Bwana Mungu wenu, mcheni na kushika maagizo yake na kuisikia sauti yake, nanyi mtumikieni na kushikamana naye.
Mungu ndio maagizo anayotuachia hayo. Tushikamane na Mungu, sio kushikamana na manabii au wachungaji. Jamani, tusishikamane na hao watu, tushikamane na nani?
Mstari wa 5 unasema na yule nabii au yule mwotaji wa ndoto na auawe kwa kuwa amesema yaliyopotoka juu ya Bwana Mungu wenu.
Ndio. Ndio. Ehe. Ishia kwanza hapo. Biblia imesema tumfanyeje?
Auawe.
Tumfanyeje?
Auawe.
Sasa nikisema oh, manabii na waua, unaanza kusema ah, huyu baba. Mimi niko katika neno.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Biblia imesema ni waue. Tena huku mbele tutaona jinsi ambavyo inaelezea kwamba mkono wangu huu wa kwanza uanze kuwamaliza. Sasa tutawamalizaje? Maana wengine wameshachanganyikiwa, washavaliwa na mapepo, anabeba panga, anakwenda kumfyeka mtu, anasema anajenga msingi wa dini. Wewe nimeshakuwa mwendawazimu. Unaua mtu, kuna mtu kwa Mungu karuhusu kuua watu?
Hapana.
Sikiliza, tunaua hivi.
Maana yake tunasimama na Mungu, tunamwambia Baba, huduma ile ife kwa jina la Yesu.
Amen. Jesus.
Huduma ile ife kwa jina la Yesu.
Yes.
Hili ninalowatangazia Watanzania na wananisikia wananiangalia, maana yake waliokuwa wanaamini maji wanaacha kuamini maji.
Yes.
Waliokuwa wanaamini mchanga wanaacha kuamini mchanga. Waliokuwa wanaamini mafuta wanaacha kuamini mafuta.
Yes.
Haleluya!
Yes.
Wale ambao walikuwa wanaamini ya kwamba chumvi ndio uzima wanaacha, wanamrudia Jehova Mungu wa uzima.
Yes. Yes.
Kwa hiyo hatubebi panga, hatubebi nini?
Panga.
Hivi ninavyofanya, kama wale waliokuwepo walikuwa wanaona kwenye gari ninavyofanya, ninavyopitisha yale matangazo pale, nilikuwa naua huduma zao, nilikuwa naua misingi iliyojengwa, misingi ya kishetani, misingi ya mafundisho mabovu, nilikuwa naua. Hasa hapa tunawapa neno ili akikaa kwenye screen anaangalia, alafu anasoma mwenyewe maandiko, anaona kaa hivi hapa naenda kuingilia wapi hapa? Jinga unaofanyika tutawafyatua mpaka wanyoke. Huu ni ujinga, tunauziwa matakataka. Sasa nataka niwaambie wanangu, kama mtu hajajitoa aje awaeleze watu ukweli, tutauziwa dimavi na mikojo.
Yes.
Tutaambiwa hii ni dawa ya korona. Puzi mtupu. Nawaambia ukweli. Hata mnalalamika mnasema korona korona, nitawaonyesha ipo humu. Na ina sababu gani mpaka imeingia kwa korona? Kuna nini kimefanyika mpaka tunaingia kwenye matatizo? Vyote mnavyoviona vipo wapi?
Kwenye kitabu cha Mungu.
Nina uhakika ninachozungumza kipo, utakiona. Mungu anachukia, Mungu anachukia, anapata wakati mgumu hata kutuangalia sababu ya matendo mabaya. Hebu endelea kusoma pale.
Anaendelea kipengele cha B yake, anasema aliyewatoa katika nchi ya Misri akakukomboa katika nyumba ya utumwa, apate yule mtu kukupotoa katika njia aliyokuamuru Bwana Mungu wako uiende, ndivyo utakavyouondoa uovu utoke katikati yako.
Ndio. Lazima tuhakikishe uovu unaondoka. Tusimamie kweli ya Mungu ili uovu ufanyeje? Uondoke.
Yes.
Endelea mbele pale, anasemaje pale?
Mstari wa 6 anasema atakapokushawishi kwa siri ndugu yako,
Huyu mama yako atakushawishi kwa siri sana kwenda kwa mganga wa kienyeji.
mwana wa mamako
Hata mwana wa mama yako au mtoto wako au binti yako
au mwana wako au binti yako au mke wa kifuani mwako
au mke yule mnayelala kitanda kimoja anakushauri wewe.
au rafiki yako aliye kama moyo wako,
Au rafiki kipenzi, nasema unajua bwana, mimi mambo haya rafiki yangu huyu sitaki niwe tofauti naye.
akikwambia twende tukaabudu miungu mingine usiyoijua.
Akikwambia twende tukanunue maji Dar es Salaam, akikwambia twende tukanunue chumvi Dar es Salaam, akikwambia twende kwa manabii Morogoro tukanunue udongo, anakushawishi. Anakwambia twende kuna mganga fulani yupo Tabora, nakwambia utaborogwa ubongo huo. Atakwambia twende Tanga, utaenda utatangatanga. Atakwambia twende Tabora, utaharibiwa ufahamu. Atakwambia twende Moshi, Moshi litanuka juu yako.
Yes.
Anasema akikushauri, kataa. Kataa akikushauri.
Yes.
Shauri mbovu.
Anaendelea anasema, wewe wala baba zako,
Wewe wala nani?
baba zako katika miungu ya mataifa yaliyo kando kando yenu,
Katika miungu ya mataifa iliyo kando kando yenu, ndiyo
karibu nawe au mbali nawe,
karibu nawe au mbali nawe. Yaani kuna maana na maana kwamba kuna waganga wa karibu pale na kuna wengine wako mbali pale. Anakushauri ili mwavukie muendee.
tokea nchi moja ya dunia hata nchi ya pili ya dunia.
Yaani hata hapa naweza akakwambia twende hata Malawi au twende hapa Uganda au twende Mwanza. Kuna watu nimesikia maarufu waganga ambao wanaweza kusababisha mabadiliko kwenye maisha yako, wanajaribu kukushawishi.
Usimkubalie wala usimsikilize,
Yaani Mungu anasema kiumbe cha namna hicho usikikubali wala usikisikilize,
wala jicho lako lisimwonee huruma,
wala jicho lako ndio nasimama sawa sawa hapo. Jicho lako lisimuone nini?
huruma, wala Usimwache wala usimfiche,
Fanyaje? Wala usiache wala usifiche.
Muue kweli.
Ehe, nyonga kabisa kabisa, niko kimaandiko, nyonga kabisa.
Yes.
Yaani tunaua wachungaji wapumbavu, mashehe wapumbavu, tunaua tu, ni Biblia imetuambia tuue.
Yes. Yes.
Yaani wale wanaolala na wake za watu. Wewe nyinyi mwingiage makanisani, unakumbwa na pepo, unafanya hivi. No, tuko baharini. Haleluya!
Amen.
Sikilizeni niwaambie, kuna raha katika dunia hii, kuna raha katika dunia hii ukiujua ukweli.
Yes.
Kuna raha katika ulimwengu huu tulionao ukiujua ukweli.
Amen.
Lakini watu wameshikwa na imani za dini, sawa? Yaani mtu amekamatwa na kanisa, mtu amekamatwa na msikiti, yaani anaona kabisa niking'oka ndugu zangu watanitenga. Yaani unaona kabisa yanayofanyika ni upuuzi, sio ukweli, lakini umebaki hapo hapo kwa sababu ndugu zako watafanyaje?
Watakutenga.
Tutaona Biblia, Yesu mwenyewe tutaona anaongea nini juu yao, juu ya hali iliyopo. Tuko pamoja? Nina mambo mengi ya kuwasomea humu, lakini kutokana na muda wangu kwa mchache, hebu niwapeleke huku muone Yesu mwenyewe anatuagiza nini. Vitu vingine ni vya ajabu sana. Unaweza ukawa unaishi hapa usifahamu, umekaa tu, wazazi wako wanakwambia, babu zako, shangazi zako, tulikuwa dini hii hii. Usije ukasubutu unasema umeokoka, unasema unampenda Yesu, tutakutenga, tutakukataa. Kwani wewe umefikiri wokovu ni rahisi? Kwani Yesu alileta amani? Niwaulize, Yesu alileta amani?
Hapana. Hapana.
Yesu hakuleta amani, kwa sababu wote watakaompokea Yesu kwa upande wa pili wanaoamini vitu vya giza ni matatizo makubwa sana.
Amen.
Sawa? Kumbe ndugu yangu, mama yako anaweza kawa adui, baba yako anaweza kawa adui, mtoto wako anaweza kawa adui. Yaani ndio hivyo, Yesu hawezi kudanganya, kwa sababu hata hawa wanaokutenga kwani ni wakina nani? Kama Yesu mwenyewe anakiri, ikiwa baba yake na mama yake wanasema walikuwa wanakutafuta, anasema hapana, mama na ndugu zangu ni hawa wanaolisikiliza neno la Mungu na kulishika. Naomba tuelewe ndugu zangu, haya mambo ni mambo ya ajabu yanafanyika, alafu watu wanatupotosha sisi tunakuwepo hatuelewi, lakini Mungu atusaidie tuelewe. Apendaye baba au mama kuliko mimi hanistahili, wala apendaye mwana au binti kuliko mimi hanistahili. Huyu Yesu anasema ukimpenda baba yako, mimi nakwambia nampenda mume wangu, kwa inabidi nitii nisiende kanisani. Akisikia tu taarifa mtoto wangu, mama, nimekusikia unaenda huko. Ah, hapana mwanangu, hapana. Tayari amekuwa Mungu mwanaye. Sawa? Amekuwa Mungu nani? Sasa tunaenda mbinguni kweli? Kwa hiyo hali jamani, nataka niwaambie ukweli. Kwa hali hii ndio maana Yesu alisema nimekuja kuleta upanga. Maana yake utakapofahamu njia ya haki na ukatembea kwenye hiyo njia ya haki, kinachotokea maadui wanatokea na wanaanza kukupinga wewe. Mwenye kuiona nafsi yake ataipoteza. Mama yangu, baba yangu, pindi utakapokuwa ukiiona nafsi yako na kuitetea, kwa sababu familia inasema wewe usiokoke, wewe usimtumikie Mungu wa Israeli, wewe uendelee kuwa na miungu. Biblia imesema ukifanya hivyo, ukifuata hayo, umekwisha kufanyaje? Mwenye kuiokoa nafsi yake atafanyaje? Yesu atanifanya nifurahie maisha. Yesu atanifanya niwe na amani.
Amen.
Yesu atanifanya nifurahi siku zote.
Amen. Yes.
Sasa watu wanaogopa kufa. Eti mtumishi wa Mungu unaogopa? Kuna nini
Wasiwasi kwenye ukoo.
hapo? Kuna nini? Hivi mtu zamani, hivi mtoto kafanya vizuri nyumbani, kafagia, eh?
Kafanya vizuri, maji kachota, vile alivyomwagiza baba yake vyote kafanya. Hivi huyu mtoto anaogopa kuingia nyumbani mwake? Sasa kwa nini tunaogopa kuingia nyumbani kwetu? Naomba niulize, kwa nini tunaogopa kuingia nyumbani kwetu? Basi mimi ninashukuru sana kwa kunielewa, na sasa na ishia hapa katika mafundisho, na niombe kwa ajili ya mafundisho ili Mungu akusaidie wewe uliyesikia na yakae moyoni mwako yawe msaada. Tuombe. Mwenyezi Mungu mfalme wa mbingu na nchi, ninakushukuru kwa sababu ya wakati na saa kama hii ambapo watoto wako wa kike na wa kiume walikaa mahali hapa wakinisikiliza. E Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya kunisikiliza, maana hawakunisikiliza mimi, bali walikusikiliza wewe Mungu uliye hai. Naomba Bwana uwapiganie, naomba Bwana uwawezeshe haya ambayo wamesikia. Roho Mtakatifu awape mapana na marefu ili wafikie kilele cha uzima. Sante kwa sababu Bwana utawapigania na kuwaongoza katika safari ya kwenda kwako Mungu uliye hai. Naomba Jehova iwe hivyo ili jina lako lisitukane siku zote. Baba, ninaomba katikati yetu asionekane mtu anaenda kununua maji na akiamini ndio Mungu uko kwenye maji. Asionekane katikati yetu mtu ananunua mafuta. Naamini hakuna nguvu yoyote itakayosimama, hakuna uwezo wowote wa kishetani utakaosimama, maana watu hao wamehubiriwa kweli yako, nao wameponywa na neno lako, katika jina linalopita majina yote, jina lako Yesu. Ninaamini kuwa Bwana umetenda haya, hata waliokaa majumbani wameangalia siri hii. Mungu mtakatifu, naamini umewaponya, umewafungua, nao wameelewa kwamba kuna umuhimu wa kukaa karibu na wewe Mungu, wala si manabii, wala si mafuta, wala si chumvi, wala si chochote, ila wewe Mungu kae ndani ya moyo wa mwanadamu. Katika jina la Yesu Kristo Mwokozi nimeomba haya nikiamini Bwana umetenda. Amen.